Vyakula,
Abantu bafunye emmere,
walipokea savon, wakapokea chumvi, wakafurahi sana
ne bafuna omunnyo, sabuni, ne basanyuka.
sana kabisa.
Basanyuse nnyo
Mpaka saa hizi wako wananitumia mamesaji
bwe bafunye n'engoye.
aseme tena kama wale wa ule mama na ule papa watakia siku gani.
Babuuza oyo maama ne taata banaakomawo ddi?
Bwana tusaidie sana.
Mukama tuyambe.
Sasa watakuyaka ni kuhubiri sasa, msiwaze tena ni mikate kama nyinyi walielezea sasa, sema mbona mnanifuata tena mnaanza mikate?
Ne mbagamba temulowooza emigaati, temulowooza emigaati,
Niwaambie watakuja ni kutoa ni injili sasa.
bajja kukomawo ku lw'okuwulira enjiri.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Shukrani zangu za pili ni hizi.
Kwebaza kwange kwokubiri kuli bwe kuti.
Hii microphone hizi
Microphone zino z'olaba ziri nnya
ziko nne na pine yake pale,
ne lyanda wali.
wamenunua zaidi ya dola 300 Ulaya.
Baazigula dola ezisinga 300.
Ukalikilie sasa ikafika huku zinaweza kuwa mungapi?
Kati olowooza eno zijja kuba ssente mmeka?
Mungu awabariki sana kwa hivi.
Mukama abawe omukisa ku lw'ebino byuma.
Shukrani zetu ni nyingi.
Okwebaza kwaffe kungi.
Tunashukuru pia kwa ajili ya nyimbo ambazo mmetuburudisha
Twebaza ku nnyimba ze mutuyimbidde.
na kipawa kile Mungu akizidishe.
Katonda abaddize ku ekyo kitone.
Ile ni masalio ya wenyewe wakuwa kukonsere, lakini wenye walikuwa kukonsere walishiba kabisa nyimbo.
Okwo kuloosa kw'abo abatali mu konsati. Abali mu konsati baakutta nnyo ennyimba.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Acha tuende haraka kwa neno letu la leo.
Tugende mangu mu kigambo kyaffe eky'olunaku.
Niko na neno ambalo nilikuwa nimelitayarisha,
Kigambo nategese
na neno lile linasema damu,
kigamba omusaayi, omusaayi, blood.
le sang. Utamwambia tu mwenyewe kwa kando yako, mwambie tu damu.
Tell your neighbor blood.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Damu kadiri tunavyoijua,
Omusaayi gwe tumanyi
tunaweza kuijua kwa njia moja ama nyingine,
osobola kutegeera mu makubo emu oba amakubo malala.
lakini kwa yale ambayo nimetayarisha, nikatayarisha neno hili damu
Kye nategese ne ntegeka ekigambo musaayi bwe bulamu.
kwamba ni uzima, ya kwamba ni uhai.
Kati bwe bulamu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Unaweza kuwa umekata kichwa ya kuku,
Sobola kuba osaze omutwe w'enkoko,
kitu ambacho kinakuhakikishiaga kama hii kuku imekufa sasa ni wakati unaona damu yote inaisha.
ekikukakasa enkoko efudde, olaba omusaayi guweddemu.
Wakati damu inapoisha, unaelewa ya kwamba hiki kitu kimekufa.
Kati omusaayi guggwa n'okitegeera kati kino kisolo kifudde.
Ama mwanadamu anaweza kugongewa, ama anafanya ajali, wala wanamkata kichwa au wanamkata mguu.
Omuntu osobola mutomera accident oba ne bamusala omutwe oba ekigere.
Kitu ambacho kitahakikisha huyu mwenye kufanya hii jambo ya kwamba ameshamaliza sasa ni wakati anaona mtu ambaye amekatwa mkono ama mguu, damu inaanza kutiririka, anajua ya kwamba wakati damu itaisha ndani ya mwili, huyu mtu uhai itakuwa imesha.
Kinakukakasa akoze kino amaze omulimu gwe, bw'alaba gwasaze ekigere oba omusaayi gufuluma, omusaayi gunamuga mubiri, oyo ajja kufa.
Ni kusema wakati unapoona damu, unaelewa ya kwamba damu ni uhai.
Bw'olaba omusaayi, omusaayi tegeere bulamu.
Bwana tusaidie sana.
Mukama tuyambe.
Na mwanadamu kama ameumbwa, akapangwa jina kwanza la Adamu.
Mwana w'omuntu yatondebwa bamutuuma erinnya Adamu.
Hili jina la Adamu linaeleza ya kwamba ametoka katika udongo, lakini ndani ya Adamu mko ingine jina ambayo ni ya Kiebrania ambayo inasema Adamu.
Erinnya lya Adamu tegeeza ava mu ttaka. Kati mu Adamu mulimu erinnya ly'Ekieburaniya baliyita Adamu.
Ile Adamu ambayo iko mu Adamu, yaani damu ambayo iko ndani ya Adamu, yaani udongo ambayo wamewekea ndani damu.
Kati Adamu eri mu Adamu, omusaayi guli mu Adamu, ettaka lye baateekamu omusaayi.
Na kuna jambo lingine ambalo liko kwa lile neno tu la Kiebrania ambalo linasema Adama.
Waliwo ekirala mu ekyo Kieburaniya kigamba Adama.
Hii jina la Adama ni Kiebrania ambayo kinasema terre rouge ama udongo
Eno Adama kitegeeza ettaka, kitegeeza red land.
ambayo ni ya red. Tunaweza kusema kwa namna kama hiyo. Ni kusema mwanadamu ameumbwa katika udongo ya rangi nyekundu.
Kati mwana omuntu yatondebwa kati mu ttaka, kati ettaka lya red.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haya maneno ambayo tunaendelea kuyasikiliza,
Bino bye tugenda nga tuwulira,
tukafika mahali pamoja ambapo mara ya kwanza damu imemwagika.
twatuuka mu kifo ng'omusaayi guyiise.
Na hii damu wakati imemwagika, Mungu hakuangalia hii damu ya mnyama ambayo Abeli alichinja, lakini damu ya kwanza ambayo iliweza kusemeka katika Biblia ni damu ya Abeli.
Omusaayi we gwayiika, yalaba omusaayi gw'ensolo, naye omusaayi gwagebwa mu Bayibuli, omusaayi gwa Aberi.
Tutasoma lile neno, tuko tunaenda haraka
Tusome ekigambo tuli mu bwangu.
katika Mwanzo
Tugenda mu Lubereberye Genesis.
Mwanzo sura 4,
Erubereberye essuula 4,
mstari wa 10 hadi 11. Tunaweza kusimama kwa kuheshimu hili neno.
Tusobola kuyimira ku lw'okusaamu ekigambo.
Mwanzo sura 4
Genesis chapter 4
mstari wa 10
10
hadi 11.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akasema,
Mungu akasema,
umefanya nini?
umefanya nini Kaini?
Sauti ya damu ya ndugu yako
Maana ninasikia sauti ya damu ya ndugu yako inalia kwangu,
inalia kwangu kutoka katika nchi.
inatoka katika nchi.
Na sasa
Na sasa 11,
umelaaniwa katika nchi iliyokufungua kunywa chako,
umelaaniwa wewe Kaini katika nchi ambapo unapoishi, ndiyo ambayo nchi imekunya damu ya ndugu yako,
pokea damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
hakika umelaaniwa. Ndiyo, amen.
Amina.
Tunaweza.
Tusobola kutuula.
Bwana tusaidie sana.
Mukama tuyambe.
Wakati ninaposoma hili andiko, ninajiuliza damu ni kama vile unaona inamwagika chini kama maji,
Bwe nsoma ekyawandiikibwa kino, olaba omusaayi nga guyika ng'amazzi.
lakini damu inaweza kulalamika namna gani? Mbona haina kinywa?
Omusaayi gusobola okuleekaana gutya?
Lakini Mungu akasikia kilio cha damu, akasikia sauti ya damu iko inalalamika kutoka ardhi mpaka inafika kwenye bondeni yake huko chini.
Era amaziga g'omusaayi, eddoboozi ly'omusaayi okuva mu ttaka ne lituuka ne mu ggulu.
Bwana tusaidie sana.
Yesu yeebazibwe.
Na kama damu ya Abeli ilikuwa inalalamika, ilikuwa inalalamika maneno gani?
Singa omusaayi gwa Aberi gwaleekaana, gwaleekaana bigambo ki?
Maneno ambayo damu ya Abeli ilikuwa inalalamika, ilikuwa inalalamika iko natafuta justice.
Omusaayi gwa Aberi nga bwe gwaleekaana, anoonya justice.
Bwana tusaidie sana.
Mukama tuyambe.
Ni kama vile mtoto anaweza kuumizwa, anakimbia kwenye mzazi, niko na kumuonyesha yale majeraha, anakuwa niko naonyesha ya kwamba mama, angalia jinsi wamenipiga, na wewe ukampige.
Omwana asobola afuna obulumi n'addukira omuzadde n'amulaga ebbwa eryo, nga n'amulaga, maama laba bwe bankubye, naye genda okukolere.
Ama baba, angalia jinsi wameniumiza, na wewe ukamuumize.
Kati era ngeri gye bantuddeko obulumi, naye genda omulumye.
Hii damu ya Abeli ilipokuwa ikilalamika kwenye msalaba wa mbinguni, ilikuwa iko na reclaim.
Omusaayi gwa Aberi bwe gwakaaba mu ttaka nga gukaaba justice.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati ninaposhuka katika maandiko, ninakuta andiko lingine pale kwa sura 9 ya Mwanzo, kwa mstari ule wa kwanza hadi 7.
Bwe nsoma ebyawandiikibwa, Olubereberye 9 verse esooka mpaka 7,
Mwingine naye akatoa sadaka.
yawayo sadaaka.
Huyu Nuhu akatoa sadaka, akamtolea Mungu sadaka, na ilikuwa ni sadaka ya nyama.
Nuhu yawayo ekiweebwayo, yawayo Katonda sadaaka, sadaaka y'ensolo.
Biblia inasema kama Mungu akapokea hiyo sadaka kwa harufu nzuri ya sadaka ya Nuhu, akaongea yale maneno akasema, nimefurahia sadaka zako, na nilikuwa nimesema ya kwamba utaishi tu kwa mboga, lakini kwa sasa ninakuruhusu ukuwe unakula na nyama pia.
Katonda yayeza eyo sadaaka, wakawo kalungi k'eyo sadaaka, nayogera ebyo bigambo n'agamba, nsanyukidde sadaaka yo, wayengambe ojja kuba okulya ebibala, naye kaakati banga olye ennyama.
Lakini pamoja na hayo, hapo kwa mstari wa inasema hivi, bali nyama pamoja na uhai wake, yaani damu yake, hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka kwa mkono wa kila mnyama, nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu nitaitaka kwa mkono wa ndugu yake.
Wamu n'ebyo awo 4, ennyama wamu n'obulamu bwayo n'omusaayi gwe, omusaayi gwammwe mbyetaaga kuva buli nsolo. Ku mukono gw'omwana w'omuntu nja kugwetaaga oluganda.
Yaani damu usitumie hiyo damu.
Tokukozesa omusaayi ogwo,
Damu ya mnyama siwaruhusu kunywa ama kula.
omusaayi gwe osobola kugulya.
Na ikiwa utakuwa umemwaga damu ya mwanadamu, hii damu ya mwanadamu nitaitaka kwenye mikono yako.
Bwe kisoboka ng'oyiwa omusaayi gw'omwana w'omuntu, omusaayi guno nja gwetaaga mu ngalo zo.
Bwana tusaidie sana.
Yesu atuyambe.
Ndio maana usishangae mtu ambaye ameishi sana mauaji, usishangae wakati anakufa kifo cha kumwaga damu, kwa sababu andiko lingaliki linasema ya kwamba kadiri comme vous avez versé le sang, de la même façon que ça sera versé.
Teweewunya katabeera nnyo abantu kutitingana, ye bw'afa kuyiwa omusaayi teweewunya. Bayibuli etugamba ngeri gye muyiwa omusaayi
Ndiyo Biblia inasema iko wazi, haitajipingana.
nammwe kye kimu. Kati Bayibuli ebyogera
Ni neema tu kwa kuja kuangalia mtu ambaye ameishi sana hatua za unyang'anyi afe kifo cha kawaida.
ekisa, kubanga omuntu ng'omutemu n'afa kufa kwa bulijjo, naye Bayibuli etugamba
Lakini andiko limetuambia ya kwamba damu uliyoimwaga nitaipata kwenye mkono wako.
omusaayi gwe wayiika Gwetaaga mu ngalo zo.
Na kakazo kubwa ambalo liko katika andiko hili, wanasema ya kwamba msitumie, usikulake nyama kisha na mkule na damu, kwa sababu damu ni uhai.
Kati mu kyawandiikibwa kino, tolya ensolo n'omusaayi gwayo. Omusaayi bwe bulamu.
Tukiendelea kwenye Exode 12:13,
Bwe tugenda ku Psalm 13, 12, 13, Katonda agamba Musa,
Mungu iko anamwambia Musa, mtakamata damu ya mnyama, mtakamata mti ambaye ni mti wa hisopo, mtapitisha ile mti ndani ya ile damu, na mnakuwa kama vile kuweka kwenye linteau ya nyumba zenu.
kwata omusaayi gw'ensolo, kwata emiti, omuti gwa hisopo, n'ayisa ogwo muti mu musaayi, ne muteeka ku balama g'ennyumba zammwe.
Na wakati malaika atakapopita akiona hiyo damu kwenye ile milango yenu, kifo hakitapatikana hapo.
Kato malayika bw'anaayitawo, bw'alaba omusaayi ku luggi, okufa tekujja labika.
Lakini kila mlango ambapo damu haitakuwa, malaika ataua mzaliwa wa kwanza wa ile nyumba.
Oluggi lutabeerako musaayi, malayika ajja kutta first born mwago maka.
Hili neno linaniambia ya kwamba kumbe damu nayo inaweza protéger alama tu ya damu wakati itakapoonekana, nayo inaweza kukua protection pia contre la mort, kwa sababu malaika wa urembo atakapopita akiona damu, kifo hakitaingia katika ile eneo.
Kigambo kiŋŋamba omusaayi gusobola kuwaleeta obukuumi. Obubonero okw'omusaayi bwe kanaalabika, kusobola kuba protection, protectinga okufa. Malayika w'obudde bw'anaayita bw'alaba omusaayi, okufa tekujja yingira mu ekyo ekifo.
Bwana atusaidie sana.
Mukama tusaasire.
Hatua nyingine ambayo ninaenda kuangalia,
Ekyokusatu kye tulabye,
ninakuta kama damu inaweza kuleta alliance.
omusaayi guleeta endagaano.
Damu inaweza kufanya agano.
Omusaayi gusobola leeta endagaano.
Kuna watu ambao wamependana katika mapenzi
Abantu bagaana mu mukwano
na wameendelea sana, yani wameexagérer sana mapenzi yao.
ne basukka mu kwagala kwabwe.
Unaangalia mtu anakamata wembe, anakata mwingine kidonda, na mwingine anakata mwingine kidonda.
Omuntu akwata kajirita ne yeesala ebbwa, omwana ne yasala munne.
Anasema hivi tulishapendana, kunywa hii damu yangu na mimi nitakunywa damu yako.
Ege tutwagalana, nywa omusaayi gwange, nange nywa omusaayi gwo.
Hii upendo ambao tumefanya agano inasema tusiachanake, na wakati utakapofanya mabaya,
Okwagala kwe tukoze endagaano, tuleme kwawukana. Bw'onookola ebibi,
ukinifanyizia mabaya utakufa na yale mabaya,
bw'onkolera ebibi ojja kufa,
na mimi nikikufanyizia mabaya nikufa na yale mabaya.
nange bwe nkola ebibi nja kufa n'ebyo bibi.
Kuna watu ambao walifanya kiapo cha nguvu sana,
Olabako endagaano z'amaanyi
mapenzi ishakolea, wanafanya kiapo, huyu anakunywa damu ya huyu,
ng'omukwano kati gunyumye, omu n'anywa omusaayi gwa munne.
na hiki kiapo ni cha ajabu kwa sababu nikikumbuka wakati tulikuwa tungaliki huko Kongo, nilikuwa na wajirani ambao walikuwa ni Wakasai, bibi na bwana walifanya ile agano ya
Kati endagaano eno y'amaanyi. Bwe twali eyo Kongo nzijukira yalina baneiba kati mwami n'omukazi baakola endagaano y'omusaayi.
na yule mama
Kati oyo maama
akakuwa anatueleza kile kitu walifanya.
nga bagamba bye baakola,
Nikamwambia sasa hivi bwana wako ni profesa ni Rwanda, je, hawezi kuwa amekamata mwingine wanawake huko?
nga baawo ticca Rwanda tasobola kwata omukazi omulala.
Akasema hapana, kiapo tulifanyaka, akikamata mwanamke mwingine huko anakufa, na mimi nikikamata mwanaume na mimi ninakufa.
Endagaano gye twakola, bw'akwata omukazi omulala eyo ajja kufa, nange bwe nkwata omwami nange nja kufa.
Ni kiapo tulifanyaka wakati tulikuwa tungaliki wa fiancé.
Twakola endagaano nga tukyali ba fiancé.
Nikakuta walifanyaka kiapo cha nguvu sana.
Bakola endagaano y'amaanyi.
Mama amekufa, mtoto yao hayafika 9. Baba amekufa, mtoto hayakuwa 9,
Taata afa tanatuusa ku myaka 10,
na mama amekufa, mtoto hayakuwa 9.
n'omwana n'omukazi afudde omwana tatuusa emyaka 10.
Wote wawili wamekufa limoya, mwezi mmoja, wote wawili walikuwa wamekufa.
Bonna baafiira mu mwezi gumu.
Ndio maana damu ni alliance ya nguvu sana.
Omusaayi ndagaano y'amaanyi.
Kadiri unavyoangalia damu inakusogeza katika naweza kusema katika ma spiritualité, inakubeba kwa surnaturel, ni pale kwenye damu inatokea, inakubeba katika ulimwengu usiokuwa ulimwengu wa kawaida.
Bw'olaba omusaayi gukusembeza mu mangu, gukutwala mu ebitategeerekeka, gukutwala mu nsi nga si ya bulijjo.
Mtu mmoja tusomee kutoka Exode
Batusomere Okuva
24, tutaanza ku 7
24 kuva 7 mpaka 11.
naishia ku 11.
Tunasoma Kutoka 24:7 mpaka 11. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akatwaa kitabu cha agano,
Musa akatoa kitabu cha agano
akakisoma masikioni mwa watu akasema, yote ambayo Bwana aliyosema tutafanya na kutii.
akakisoma mbele ya Waisraeli wote wakasikiliza, akasema, ndiyo. Wakasema hivi, hiki kitabu ambacho umetusomea na vyote ambavyo Bwana amesema tutaviweka kwenye mazoezi, tutaviweka kwenye matendo na tutatii.
Musa akatwaa damu
Musa akatoa damu
Musa n'atoola omusaayi
akainyunyiza
Akamwaga mwaga hiyo damu kwa wale watu wa Israeli walikuwa pale, akawatupia damu.
N'agumansira ku bantu.
Akasema,
Akaongeza maneno,
tazameni damu ya agano ya Bwana
tazameni, hii ni damu ya agano, alliance ambayo umesema ya kwamba mtatimiza, damu ndio hii ninaiweka juu yenu.
Musaayi gw'endagaano,
Akamwaga mwaga damu akawatupia watu.
omusaayi n'agumansa ku bantu.
Bwana aliyofanya pamoja nanyi juu ya maneno aliyosema.
Hii ni agano ambayo maneno mmekubaliana, Baba amefanya agano pamoja na ninyi.
9.
Ndiyo,
Kisha Musa akapanda na Haruni, Nadabu na Abihu na 70
ndiyo, na Abihu, yes, na wakapanda na wazee 70
wa Israeli,
N'abakadde 70
wakapanda kwenye mlima.
ne balinnya olusozi
wakaona Mungu wa Israeli,
Sikiliza pale, wakaona Mungu kwa macho yao, wakamuona Mungu wa Israeli kwa sababu wameshafanya agano la damu.
ne balaba Katonda.
na chini ya miguu yake
Na wakaona kwenye miguu ya Mungu
ilikuwa kama kazi ya
ilikuwa kama vile mawingu, hawakuona miguu vizuri, wakaona kama vile ni kimawingu moja hivi ambacho kiko kinaangala sawa vile safiri.
samawi, na kama mbingu zenyewe kwa utakatifu,
Ndiyo, wakaona kama vile na mbingu ziko zinamfunika. Après l'alliance ils ont vu Dieu.
wala hakutia mkono wake juu
Ndiyo, wala Musa hakuwaombea, lakini walijionea waziwazi.
ya wakubwa wa wana wa Israeli.
Ndiyo, ndiyo, wakamwona Mungu.
Wakaona Mungu,
Andiko hilo linahakikisha.
wakakula na kunywa. Amina.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Mukama tuyambe.
Damu ni kitu kingine, na ukikiweka katika alliance kinaweza kukupeleka kwa masurnaturel.
Omusaayi kintu ekirala, bw'okiteeka mu ndagaano kisobola kutwala bintu ebitategeerekeka.
Walipoingiza damu hii na kuimwaga kwenye wana wa Israeli na kusema ndiyo damu ambayo tumeunganishwa na Mungu.
Bwe yamansa omusaayi ku baana ba Isirayiri, kati tetugase ne Katonda,
Mara moja Mungu akawaambia wapande sasa wamuone.
nga n'abagamba balinye olusozi bamulabe.
Wanasema wazee 70 wakamuona Mungu na macho kabisa, wala hapana Musa kuwaombea ya kwamba Baba ninawawekea mikono wafungue macho wamuone.
Abakadde 70 ne balaba Katonda n'amaaso. Si Musa okubasabira, bataddeko engalo mulabe.
Hapana. Musa pamoja na wale wazee wakamuona Mungu baada ya kufanya hiyo agano.
Musa n'abo bakadde ne balaba Katonda oluvannyuma lw'endagaano y'omusaayi.
Bwana tusaidie sana.
Mukama tuyambe.
Kitu ambacho niko nakupelekea hili andiko,
Ekyokulabirako bwe kitutwala,
tumesoma ya kwanza kwamba damu ni uhai.
omusaayi bwe bulamu.
Hatua ya pili tukasema ya kwamba damu ina maongezi, inaweza kulia, inaweza kureclaim justice kama vile damu ya Abel.
Omusaayi gwogera. Kusobola kati kwetaaga obuvunaanyizibwa.
Tumegusia hatua ya tatu, tukakutana kama damu inaweza kuprotéger mtu, kifo kinaweza kuja, lakini damu inaweza kuepusha kifo na maisha ya mtu.
Ekyokusatu, omusaayi protection. Okufa kusobola kujja, omusaayi ne gukuwala n'okufa n'obulamu bw'omuntu.
Pale tumeangalia kwamba damu ya kondoo ambayo iliweza kuweka kwenye lento za nyumba ikaepusha kifo kwa wana wa Israeli.
Omusaayi gw'endiga gwe baateeka ku luggi ne luprotectinga abaana Abayisirayiri n'okufa.
Hatua nyingine ya nne, tunakuta ya kwamba damu inaweza kukukokota na ukaingia katika ulimwengu ya roho ikiwa umefanya hiyo sadaka ya damu.
Kyokuna, tusanze omusaayi kusobola okukusika n'oyingira mu nsi y'omwoyo ku lw'eyo saddaaka y'omusaayi.
Na hatua nyingine ya tano ambayo tungeweza kuangalia, tuangalie Levitike 16:14, 16:4,
Ekyokutaano kye tulabye, Abaleevi 16,
16:14.
16, 14.
Walawi 16
14.
mstari wake wa 14 tutasoma katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Na atatwaa ya damu
Atatwaa ya damu, ndiyo
ya yule ng'ombe na kuinyunyiza na kidole chake
atainyunyiza wapi? Atainyunyiza kwa kidole chake.
juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki, na mbele ya kiti cha rehema atanyunyiza ya damu ile na kidole cha mara saba.
Yes, upande wa mashariki. Yes,
Amina.
ataweka damu kwa kidole mara saba kwa purification, kwa utakaso. Wakati walikuwa wanaleta nyama kwa kuhani,
Ne baleeta ennyama eri kabona,
kuhani anapotoa damu kwenye ile nyama, anaingia patakatifu pa patakatifu, anaona sanduku la agano hapo, anaona sehemu ya mashariki, anaukamata kidole anakiweka ndani ya hiyo damu, anaweka mara saba kwenye ile sehemu sanduku la agano kwa mifuniko yote kwa ngambo za juu.
bw'aggya omusaayi mu eyo ensolo, ayingira awantu watuukirivu, n'akwata essanduuko y'endagaano, n'alaba kati obuvanjuba, kati n'ateeka olugalo mu musaayi emirundi 7 mu eyo ssanduuko y'endagaano, Kati mu kifo kya waggulu.
Ina maana ya kwamba pia kupitia damu ilikuwa inafanya kazi ya utakaso.
Kitegeeza kutawo omusaayi Abadde guyonja.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Anapochukua hiyo damu na kuiweka patakatifu patakatifu, anaongea maneno ya kwamba huyu ameleta hii damu kwa sababu amekukosea.
Bw'atwala omusaayi kifo kitukuvu, Aleese omusaayi kubanga yakujeemedde, eggulu ne likkiriza ne likuyonja.
Na mbingu zilikuwa zinakubali ile utakaso ya yule kuhani. Ni kusema hatua ya tano ambayo tumeongelea, damu ilikuwa inafanya utakaso ya ondoleo la dhambi.
Kati ekyokutaano kye twogeddeko, omusaayi gubadde nga guggyako abantu ebibi.
Bwana tusaidie sana.
Mukama tusaasire.
Lakini tunaenda kwa kipindi kingine kikubwa ambayo ni damu ya Yesu Kristo.
Tugenze ku siteepu endala. Kati omusaayi gwa Kristo.
Andiko linatuambia kuhani alikuwa anaingia patakatifu mara moja
Kabona agenda mu kifo kitukuvu
kwa kufanya sadaka za damu kwake na sadaka zingine kwa taifa la Israeli.
sadaka y'omusaayi gyali sadaka y'omusaayi ggwanga lya Isirayiri.
Na hii mambo kama vile tumesoma pale kwa Mwanzo hapa Kutoka ile 12,
Kati ekifo kino tusomye Okuva 12,
alikuwa anachukua hiyo damu ya kondoo, na andiko linasema ilikuwa ni amri ya milele.
eringa akwata omusaayi gw'endiga, ebadde etteeka lyerubeerera.
Baada ya miaka karibia 1000
Kati abantu 1000, Yesu ng'emyaka 10 n'alabika,
Yesu amejitokeza, wako wanafanya Pasaka yao, na kila mara siku ya Pasaka walikuwa wanachinja mwana kondoo ndani ya hekalu.
nga bali mu Pasika, olunaku lwa Easter nga basala endiga mu hekalu.
Na Yesu amejitokeza baada ya miaka 1000,
Yesu akuva ku emyaka 1000,
anasema hiyo mlikuwa mnafanya hamtaifanya tena siku zote.
bye mubadde mukola temujja bikola ennaku zonna.
Mimi nitakuwa ile kondoo ambayo itakuwa imekomboa sadaka zingine huko.
Nze nja kuba eyo endiga enunula sadaaka endala.
Na ndiyo maana Yohane 1:29 ikasema, akamwona kwa mbali, akaambia wanafunzi wake, tazama mwana kondoo wa Mungu ambaye anaondoa dhambi za dunia.
Yowaana 1:29 yagamba abayigirizwa be wala, laba omwana w'endiga wa Katonda aggyako ebibi by'ensi.
Yaani watu walimuona Yesu kama Yesu kawaida, lakini alikuwa ni Yesu kondoo ambaye imekuja na damu mara moja itakayoingia patakatifu pa patakatifu, wala hakuna mwingine ambaye atakapoingia baada ya Yesu.
Baalaba Yesu ng'omuntu wa bulijjo, yali Yesu endiga kati erina omusaayi mu kifo kitukuvu ekitukuvu. Tewali asobola yingira mu kyo kifo oluvannyuma lwa Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yesu yeebazibwe.
Kuna kitu kimoja kinanishangaza.
Olw'ekintu kati kyenyusa kimu,
Yesu yuko kwenye msalaba, iko natundikwa kabisa,
Yesu ku musaalaba nga bamukomerera ku musaalaba.
na hapo kwenye msalaba
Awo ku musaalaba
wakafika alishatundikwa,
nga bamukomedde ku musaalaba,
kulikuwa kumekosa kitu kimoja
wali ng'abuzeeko ekintu kimu,
kusudi maneno ikuwe imetimilika.
ebigambo bituukirire.
Alichunga kile kitu wakati kitakapofanyika, ndipo aseme ya kwamba yote yamekwisha.
Yalina ekintu bwe kinaatuukirira ayogere byonna biwedde.
Iko tayari kutoa damu,
Yeetegese kuwaayo omusaayi gwe,
chombo cha kukuja kuchukua ile damu kiko wapi?
naye ekinaatwala omusaayi nga kinaavaawa?
Bwana tusaidie sana.
Yesu atuyambe.
Na ndio maana kwenye msalaba asema maskari wakaona kama ameteseka sana,
Kati ku musaalaba kati abasirikale ne balaba abonyaabonye nnyo,
wakaona afadhali wamletee droge.
bamuleetera omuvinyo,
Biblia nyingine inakuwa na ile droge inaita vinega,
bayita vinegar yo.
wampatie vitu ambavyo kifo itamkamata asikie mateso.
Kati bamuwa ebintu afe nga toyidde obulumi.
Wakaenda wakakamata mti ya isopo,
Ne banoonya omuti gwa isopo,
wakaenda wakafunga hapo eponje,
ne basibawo kitambaala,
yaani wakafunga kama vile tunaweza sema kimatela kidogo, wakafunga eponje kwenye ile mti ya isopo, wakapitisha ile eponje mwa ile droge, wakapandisha sasa juu kwenye kinywa ya Yesu, kusudi akunywe ile, akisha kunywa maumivu atakufa na asikie tena maumivu.
ne basibawo ng'ekitambaala ng'eki, ne basibako isopo, ne bayisawo kyo kigoye mweyo drugs, ne bateeka ku kamwa ka Yesu anywe ajja kufa nga atoyidde obulumi.
Alipoona wanapandisha vile wanafikisha kwenye kinywa, badala ya kukunya anasema tu neno moja, yote inafanya nini?
Bakituusa ku mumwa, kifo ky'okunywa, yagamba ekigambo kimu, byonna biwedde.
Imekwisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Exode 12 hapo inatuambia ya kwamba damu iliyopelekwa kwenye ndoo pale, Mungu akasema msipakane ile damu kwa mikono yenu, mtatafuta mti wa hisopo, hiyo mti ya hisopo mpitishe katika damu, ndipo sasa mtakuwa Munapitisha sasa kwenye lengo ya milango yenu.
Kuva 12 lwatugamba omusaayi gwe baateeka ku nzigi, temuguteeka osika n'engalo munoye omuti gwa isopo, ogwo muti gwa isopo muguyise omusaayi, Nga muteeka obubonero ku nzigi zammwe.
Yesu amekuja na damu, lakini tunakosa muti ya hisopo.
Yesu ajja n'omusaayi, naye nga teguko omuti gwa hisopo.
Ndio maana askari ilibidi wapandishe muti ya hisopo mpaka wakati ilipofika kwenye kinywa chake akasema kile muti ya Ancien Testament hii muti kishafika, ambayo itachukua damu sasa na kumaliza dhambi za wanadamu kama vile kwa wakati wa zamani.
Lwa nsonga magye kyesisa kuyimusa omuti gwa hisopo. We gwatuuka ku kamwa ke, n'agamba endagaano enkadde, guno omuti gutuuse ogunakwata omusaayi n'okumala ebibi by'abantu mu biseera ebikadde.
Sasa hapa tout est accompli.
Kati byonna biwedde.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Hébreux 12:24.
Abaebbulaniya 12:24.
Labda tutapunguzia kwa ile kidogo. Hébreux 12.
Tunamalirizaawo Abaebbulaniya 12:24.
Tutasoma Waebrania 12 mstari wake wa 24.
Ndio. Ndio.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na Yesu
Na Yesu,
mtanishi, na Yesu
parudilie vizuri.
mpatanishi wa agano
Yes, mpatanishi. Yesu mpatanishi wa agano hii, agano jipya.
jipya, na damu ya kunyunyizwa
Damu ile ambayo ilikuwa inanyunyuziwa kwa watu, ambayo ilikuwa inatupwa kwa watu, ambayo inasema mema kuliko damu ya nani?
inayosema mema ile ya Abeli.
Inashinda damu ya Abeli. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Nikakueleza kwamba damu inaongeaka,
Omusaayi gwogera,
damu inaliaka.
omusaayi gukaaba.
Na hapa chini kuna chapitre ambayo iko chini hatutaigusia, ambayo iko inaendelea l'odeur du sang.
Olwokyoka tujja gikwatako. Kati akawoowo k'omusaayi, omusaayi guwunya.
Damu inanukaka. Bwana saidie sana.
Mukama atuyambe.
Unaweza kukanyaga damu, nasikia sema Bwana sikia.
Sobola kukwata omusaayi waguwunya.
Lakini katika ulimwengu ya roho damu inanukaka.
Mu nsi y'omwoyo omusaayi guwunya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kuna mahali ambapo tumeingia, mahali tumetembelea,
Olw'ekifo kye twayingiramu nga bakulaakulana, ne batwaniriza, ne babawo okwebaka,
wametupokea na wametupatia kulala. Zaidi sana wale walikuwa wanatembea zile njia za Walikale.
nga batambula eyo wali kale.
Lakini usiku unaona hao wazee walikuwa wanakusogelea.
Ekiro abakadde ne bakusemberera, naye muvubuka,
Sasa kijana, unakuwa uko mtoto wa nani kijana?
oli mwana w'ani?
Wakati huko naeleza niko mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani.
Oyogera mwana wa gundi, mwana wa gundi,
Unasikia wanakuambia hapa kwenye tunapotandikia hapa, wakati baba yako anapitana hii njia pale ndio mwenye analala.
ne bakugamba wano wojja kwebaka, taata yita mu lino kkubo, naye wano we yeebaka.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Damu inakuwa na harufu yake, na huko chini unachapita ile sema ni active, damu inakokotaka damu.
Omusaayi guba n'akawoowo kaawo. Kati omusaayi gusika, omusaayi gusika.
Ndio maana haiko kitu cha msaa kenye Mungu alitiaka.
Si bya kusaaga Katonda byateeka ku nsi, nedda.
Wakati kinamwangika inabidi kimwangike avec connaissance de cause, pourquoi connaissance de
Bwe guyiika, guyiika lwa nsonga.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Andiko ambalo tunalisoma hapa kwa Waebrania linasema hivi: tazama damu ya upatanishi iliyonyunyiziwa kwa mataifa yote, lakini hii damu kama damu ya Abeli iliongeaka ikamwangika, hii damu inaongea sana kuliko damu ya Abeli.
Twali tusoma Ebbulaniya batugamba, laba omusaayi gw'omubaka gwayiika ku lw'abantu bonna, naye omusaayi guno, omusaayi gwa Aberi gwayogera, gwogera kusinga omusaayi gwa Aberi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Nikakamata zile damu mbili, nikaweka damu ya Abeli hapa, nikaweka damu ya Yesu pale.
Bw'okwata ogwo omusaayi bbiri, omusaayi gwa Aberi wano n'omusaayi gwa Kristo wano.
Nikasoma damu ya Abeli ilikuwa inaongea juu ya nini?
Saba omusaayi gwa Aberi gwayogera ku ki?
Nikakutana damu ya Abeli iliongea kusudi wamlipishie kisasi.
Omusaayi gwa Aberi gwayogera bamusasule ku bwa revenge.
Huyu Kaini asiishi, ameniua, naye baba umuue, asiendelee.
Kayini aleme kuba mulamu, kati anzise, naye mumute aleme genda maaso.
Ile ilikuwa damu ya Kaini.
Gwe musaayi gwa Aberi.
Hata ione damu ya Yesu.
Kati omusaayi gwa Yesu, omusaayi gwa Yesu gugamba bwe guti, Taata obasonyiwe kubanga tebamanyi, tamanyi kye bakola.
Damu ya Yesu inasema hivi: Baba, uwasamehe, maana hawajui kile wanachokifanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Le sang d'Abel réclame la justice, mais le sang de Jésus réclame le pardon.
Omusaayi gwa Aberi gunoonya justice, naye omusaayi gwa Kristo gunoonya kusonyibwa.
Hata tushangilie kwa ajili ya huyu Yesu Kristo.
Tukubire ono Yesu engalo.
Ndio maana Biblia inasema hii ndio damu ambayo inaongea vema kuliko damu ya Abeli, kwa sababu damu ya Abeli mpaka leo, Waebrania inasema mpaka leo ndani inatulia.
Guno gwe musaayi gwogera bulungi okusinga omusaayi gwa Aberi. Omusaayi gwa Aberi paka kakano Paka kati gukyakaaba.
Mpaka leo angaliki anakilia.
Kati gukyakaaba.
Mpaka wakati gani utalipizia kisasi?
Paka ddi?
Hata wakati gani?
Kati onaasasulira obusungu?
Bwana tusaidie sana.
Mukama atusaasire.
Hata ukisoma kwenye Apocalypse utakutana ya kwamba mpaka sasa wale ambao wako kwenye madhabahu washafika mbinguni.
Bw'osoma Revelation, baye kati tibatuuka mu ggulu.
Yohana aliwaona wako kwenye kiti, wako kwenye madhabahu ya Bwana, lakini wao wanamulilia kwa wako wanasema hivi, mpaka wakati gani utatulipizia hiki kisasi?
Bafite ku katuuti ka Katonda, naye bakabira Katonda bwe bati, paka kaseera ki onatusasula obusungu?
Aseme Yohana akasikia sauti wanasema,
Yalaba eddoboozi nga lyogera, mukakane,
mtulie, kwa sababu kuna wandugu zenu huko chini duniani, inabidi nao wanakatwa vichwa kama nyinyi, na baadaye ndio tutatafuta justice.
olwa baganda mwe wansi mu nsi kyetaaga basale emitwe nga mmwe, ne tunoonya justice.
Na hii damu iko chini, iko kwenye throne, iko na réclamer justice.
Kati omusaayi guli ku ntebe gunoonya justice.
Mais le sang de Jésus iko nasema tu, Baba msamehe, hawajui kile wanachokifanya.
Kati omusaayi gwa Kristo gwo gunoonya ekisonyiwo, basonyiwe tebamanyi bye bakola.
Baba wasamehe. Jina la Bwana libarikiwe.
Yesu yeebazibwe.
Asema wale ambao watakaoshinda.
Bali abawanguzi kati wala n'alaba
Yohana akaona ya kwamba wako na matawi makubwa sana, wako wanashangilia.
kati bali ne nga bakuba engalo
Pale tuko Apocalypse 7:14, wako wanashangilia.
awo Okubikkulirwa 17:14 okuba engalo n'ababuuza,
Mule mkishangilia, wakauliza hawa wenye kupungao wenye marobe hizi nyeupe, hizi mavazi mbona zinang'aa sana, wanatoka wapi?
baana balabika bulungi baani? Engoye zino nga zimyasamyasa nnyo, kati bavuddewo abantu bano?
Wakasema hawa ni wale waliofua mavazi yao ndani ya damu ya mwana kondoo.
Netiri bagamba bali bayoza engoye zaabwe mu musaayi gw'omwana w'endiga.
Kwa akili yako binadamu nikafikiria hivi, kama ukiplonge kitu ndani ya damu inakuwa rouge na kisha kukichunga iwezekanake, lakini damu ya Yesu kwa sababu kuingia vizuri, ukaweka ndani kitu chako cha noir kinatokana kisha kwake yuko safi.
Kati mu magezi gange ng'omuntu n'endowooza, oteeka kintu mu musaayi kiba red, tusobola kijooza, naye omusaayi gwa Yesu bulungi, oteekamu ekintu kyo kya black kibamu nga kiri white.
C'est tout à fait contraire avec les autres sangs.
Kati kyawukana n'omusaayi omulala.
Kitu ambacho kinachafuka sana ukakitumbukiza ndani ya damu ya Yesu Kristo kinatoka kinang'aa sana.
Ekintu ekiddugavu oteeka mu musaayi gwa Kristo kibamu nga kirabika bulungi.
Ndio maana niliandika hili nukta la tano ya kwamba le sang de Jésus c'est le sang de la purification.
Kati pointi ey'okutaano, kati omusaayi gwa Kristo omusaayi guyonja, gunaaza.
Bwana tusaidie sana.
Mukama atuyambe.
Tukienda mambo mengine ambayo tunakuwa tunapambana nayo sasa, walishakajua secret ya damu.
Etuwola nabyo ebirala abamanyi omusa ekyama ky'omusaayi.
Kusudi wakamate maisha yako, baikamate kwa kweli kwa kweli na ushinde kuendelea.
Kwata obulamu bwo okubuwamba oleme genda maaso.
Ilisifiwe jipatanishe na miungu ya mashetani, watumikishe tu damu na mara moja watakuwa wamekukamata kidogo.
Kati beegatta n'emizimu ne bakozesa omusaayi, bajja kuba nga bakuwambye.
Bwana tusaidie sana.
Mukama waffe atusaasire.
Ukirudia nyuma kidogo, unaenda kwenye Waamuzi.
Bw'odda emabega katono n'ogenda mu Balamuzi,
Ukienda kwa Waamuzi hapo kwa 2,
Abalamuzi 2
unaanza pale kwa 12,
tuka ku 12,
utasikia kwamba Israeli wakati walikuwa wamepigana vita vilishindikana, wao wanapigana na Wabenjamini, wanaenda wanawapiga, wanaenda wanawapiga.
Isirayiri bwe baalwana entalo ne zigaana, kabasala Ababenjamini ne babakuba ne bagenda nga bakuba.
Lakini siku walipoenda huko Betheli, wakaonana na nabii na watoto wa na kulikuwa nabii mmoja pia ambaye alikuwa anachungana na Finehasi.
Bwe bagenda e Beteri, Nabbi Fineyasi,
Wakati walionana na wale watoto wa Haruni ambao wako wanatabiri kwamba vita mtavishinda,
basikana abaana ba Aroni, entalo mujja ziwangula.
lakini wanaenda katika vita wanashinda.
Ne bagenda mu lutalo ne balemererwa.
Ndio maana usishangae wakati profesia nakwambia
Tewunya nabbi bukugamba genda okusuubule, Katonda awadde omukisa ssente zino, awadde omukisa engalo zo, ojja kukulaakulana.
uende churuza, Mungu amebariki hii pesa na amebariki mikono yako, hakika utafanikiwa. Unakamata hizo pesa unaenda kama utaenda Mishina ama Dubai ama Tanzania mahali, unaanza kuchuruza.
N'okwata esente ogenda China oba Dubai oba n'otandika bizinesi.
Wakati unachuruza tu mara ya kwanza, na zote zinahomba.
Bw'oka omulundi ogusooka zonna ne zifa.
Na mwenyewe tabiri alikwambia, asema Bwana wa majeshi.
Nabbi yakugambye Katonda ayogedde.
Bwana saidie sana. Unarudia tena kwa ule nabii, unamwambia mara ya pili, Bwana wetu ulisema, Mungu anasema, lakini mbona nimehopa?
N'oddayo eri nabbi mulundi gwokubiri, bawagambye Katonda ayogedde, Naye nga kati nfunye loss.
Anakuombea kwa ile kidogo ambayo ulishapata, anasema mara ile Mungu ananiambia hivi, hii inaenda kukuinua.
Kitono ky'ofuna, Katonda ngambye kino kijja kuyimusa.
Anasema naenda tu mchikuo kadogo, ile siku mpaka hautarangura wanaziiba.
Ogenda mu kikubo katono, tojja kusuubula sente ne bazibba.
Ule profeti ni wa bongo, ni wa kweli?
Nabbi mulimba wa mutuufu?
Kanisa, ni wa bongo, ni wa kweli?
Taonekana game wa bongo.
Mkama waziwe.
Amen.
Watoto wa Haruni
Kati abaana ba Haruni
walikuwa wanawasadikia sana.
babadde nga babakkiririzaamu.
Hakuna mtu alikuwa pembeni ya sanduku la agano
Yali kupe sanduku y'endagaano
akuwe karibu hivi na aishi.
abe bw'oti n'aba mulamu.
Akiwa kama ana dhambi hawezi kuishi.
Bw'aba nga alina ebibi tasobola kuba mulamu.
Lakini Finehasi iko kwenye patakatifu pa patakatifu, iko pembeni ya sanduku la agano, anatabiri maneno ambayo anasema, asema Bwana wa majeshi, mwende mvita mkashinda.
Naye Finiyasi ali mu kifo kitukuvu kumpi n'essanduku y'endagaano. Katonda ayogedde mugende mu lutalo mujja kuwangula.
Kisha wakaenda mvita wakawaua wengi.
Ne bagenda mu lutalo bonna ne babatta.
Ukisoma lile andiko, turu ya kwanza waliuawa 22,000 personnes.
Olusoma kyo kyawandiikibwa batta 22,000,
Turu ya pili wakawaua 18,000 personnes.
ne baddamu ne batta 18,000,
Turu ya tatu wakawaua 30%.
ne batta 30 people ne bagwawo.
Bwana tuhurumie sana. Nabii ndio alituambia twende mvita tupigane.
Nabbi ate mugende mu lutalo tujja kuwangula.
Na tunamsadikia kwenye sanduku la agano linakuwa na ndio mwenyewe anakuwaka.
Tumukkiriza mu ssanduuko y'endagaano awo waabeera kyayogera Katonda ajja kuba nga ayogedde.
Kile anasema na Mungu anasema. Lakini tunapoenda katika vita tunauawa ndani ya vita na tunakimbizwa.
Bwe tugenda mu lutalo ne tuttibwa ne batugoba.
Kitu kimoja kinanifurahisha,
Ekimu ne kinsanyusa,
wakati nabii aliposema ya kwamba mwende mara hiyo mtagania,
kati mugende mujja kuwangula.
wakasema pale tutafute kitu cha kumwaga damu,
Bagamba nedda, kati kyetaaga kuyiwa omusaayi,
tutafute kitu cha kumwaga damu, ile damu aibebe mahali pa sanduku la agano, ile sanduku nayo ikule kwa ile damu.
tunoonye kiyiwa omusaayi. Kati ogwo musaayi agutwale mu sanduuko endagaano, ogwo sanduuko ebeeremu ekyo kifo.
Sasa kama ndio mawazo yenu, sawa, hakuna shida.
Kati ekiteeso kyammwe tewali buzibu.
Wakakamata damu, kuhani akabeba patakatifu, akaweka ile toni za damu na ile alianze ile upatanishi ya damu, wakaenda katika vita na wakakuwa washindi, kwa sababu maneno yalikuwa ya unabii ndiyo, lakini hayakukuwa na nguvu.
Ne bakwata omusaayi, n'ateekawo omusaayi, eyo endagaano gye yakola, ne bagenda mu lutalo ne baba bawanguzi. Ebigambo bya nabbi naye tebyalina amaanyi.
Wakati walipoweka damu, maneno ya unabii ikakuwa na nguvu.
Baateekako omusaayi, ebibunabbi ne bibona amaanyi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana kuna vitu vimoja ambapo watu ya dunia hii wametushinda.
Waliwo ebintu abantu b'ensi batusinga.
Wakati wanapotushinda kwa hatua kama hii,
Bwe batusinga mu siteepu ng'eno,
tunakuwa na kaudhaifu moja kanatuambiaka hivi:
tuba n'obunafu obutugamba
Yesu ashakufia vyote.
Yesu yafa ku lwaffe ku byonna.
Kama amekufa kwenye msalaba, vile vya damu vikaisha,
Bwe yafa ku musaalaba, eby'omusaayi over,
ubakie tu na ile system.
sigalamu eyo sisi.
Lakini monde de ténèbres inajua ile system.
Naye ensi y'enzikiza emanyi eyo nkola.
Bwana tuhurumie sana.
Mukama tusaasire.
Vingine vyote katika Biblia kwenye Mwanzo inasema ilikuwa ni kivuli tu.
Ebirala byonna mu Bayibuli kati byali nga bikka.
Na Mungu akawaambia pale kwenye Exode 12 kwenye tumetoka kusoma, hiki kitu, hii Pasaka mko mnaifanya kila siku na ni amri la milele.
Exode Katonda n'abagamba eno Pasika owe mujjuka buli lunaku, etteeka lya lubeerera.
Yesu wakati anapofika kwa Mathayo 26
Jesus bwe yatuuka, Matthew 26
verse yake 28 tunazoea kusoma, akasema hii damu ni damu ya agano jipya ambalo mko mnalifanya kila siku.
awo verse 28 tutera nnyo okusoma, n'agamba omusaayi guno endagaano empya mube nga mugikuba buli lunaku.
Sasa kama agano la kale ilikuwa kivuli, kwa nini hii damu ya agano la kale imekuja kujirepete tena kwa agano jipya?
Kuba endagaano nkadde yali kisiikirize, lwaki endagaano nkadde n'eddayo mu ndagaano empya?
Ni kusema agano la damu ni agano la milele.
Endagaano y'omusaayi ya lubeerera.
Acha Mungu atubariki. Amen.
Nga Katonda tuwe omukisa. Amiina.
Simama tuombe pamoja.
Amiina. Tusabe wamu.
Waliomtundika Yesu
Abaakomerera Yesu
Waliomtundika Yesu akasema,
Baayogera
damu yake na iwe juu yetu na iwe juu ya watoto wetu.
omusaayi gwe gube ku ffe n'oku baana baffe.
Hawakujua kitu walikuwa wakikiongelea,
Tebaategeera ekigambo kyabadde nga boogera.
lakini Roho Mtakatifu akatuhakikishia kwamba waliongea vema.
Omwoyo Omutukuvu n'atukakasa baayogera bulungi.
Acha na sisi tualike damu ya Yesu Kristo juu yetu, juu ya maisha yetu, juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, kwa sababu kuna wengine ambao wanatumwangikia damu huko, wanaimwanga kusudi waharibu maisha yetu.
Kanaffe tukole omusaayi gwa Kristo ku lwaffe, ku bulamu bwaffe, n'oku baana baffe, n'oku mirimu zaffe, kubanga aliwo abalala bateekako omusaayi basobole kukola obulamu bwaffe.
Acha tualike tena damu ya Yesu Kristo iintervenir, kwa sababu ni damu ina protege.
Katukole omusaayi gwa Kristo, kubanga omusaayi gwetukuume.
Karibu kila mmoja awalike damu ya Yesu Kristo.
Buli omu akole omusaayi gwa Kristo.
Karibu tuombe tena pamoja. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tumelisikia neno lako, tumesikia habari za damu, tumesikia jinsi Bwana ulivyomwanga damu yako ili uingie patakatifu mara moja tu, kwa kuweza kutukomboa, kwa kuweza kutupatia amani, kutupatia salama. Tofauti ya damu yako Bwana, nyingine ni damu zinazomwangika za kutuletea madhara, ila tunaalika damu yako Baba, Muumba wa mbingu na nchi, iwe juu yangu, juu ya nyumba yangu, juu ya watoto, juu ya mke, juu ya kazi, juu ya vyovyote ninavyo. Baba, ninaita tena damu yako initetee Baba, maana ni damu inaongea mazuri kuliko damu ya Abeli. Acha damu yako Baba itupiganie. Acha damu yako Baba inyunyiziwe tena kwa wapendwa wanaosikia neno lako, walio karibu, walio mbali. Damu yako Baba iwakute, mabaya yaliyokusudiwa kwao ifutwe kupitia damu yako, ikiwa ni maksida, ikiwa ni magonjwa ambao watesi wamemwaga damu kusudi zipate watu wako, damu yako iintervenir kwa jina la Yesu Kristo. Baba, acha damu yako ituprotege tunapolala, tunapoamka, tuko protege ndani ya damu yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya damu yako ina nguvu kuliko damu ya wanyama, ina nguvu kuliko damu ya vingine vyovyote vile. Baba, asante Yesu, utukuzwe milele. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu.
Tukube engalo olw'omusaayi gwa Kristo.